Hivi karibuni nchi ya Zimbabwe ilitambulisha sarafu yake mpya inayohusishwa na dhahabu, yani gold backed currency, iitwayo ZiG, kirefu chake kikiwa ni Zimbabwe Gold. Sarafu inayohusishwa na madini ya dhahabu, gold backed currency, ni mfumo wa kifedha ambapo thamani ya sarafu ya nchi au noti inahusishwa moja kwa moja na dhahabu. Hilo ni jaribio jipya la Zimbabwe kuimarisha uchumi wake ambao umegubikwa na mgogoro baada ya mgogoro kwa miaka 25 sasa. Akizindua noti hizo, gavana wa Benki Kuu John Mushayavanhu amesema ZiG itasimamiwa na kuwekwa katika ubadilishanaji fedha ambao unaamliwa na soko. Sarafu ya ZiG inachukua nafasi ya dola ya Zimbabwe ambayo imepoteza robo tatu ya thamani yake mwaka huu. Wananchi wa Zimbabwe wamepewa siku 21 kubadilisha fedha za zamani. Hata hivyo, dola ya Marekani ambayo inachukua asilimia 85 ya miamala yote nchini humo itaendelea kuwa sarafu halali kisheria na huenda wengi wakapendelea kuendelea kuitumia. Noti za ZiG zinaanzia 1 hadi 200. Sarafu au coin pia zitatambulishwa kukabiliana na ukosefu wa coin za Marekani, ambapo kwa sasa watu wamekuwa wakipokea change kwa mfumo wa pipi, chocolate ndogo au kalamu, kwa maana ya kwamba hakuna pesa ndogo ndogo za kurudisha change. Kwa sasa ikiwa imekwisha anza kutumika sokoni, ZiG imeendelea kuwa imara Alhamisi hii, ambapo dola moja ya Marekani ni sawa na ZiG 10 hadi 13. Ili kuelewa zaidi, ZiG moja ni sawa na shilingi 249 za Tanzania. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ZiG ina thamani kubwa zaidi kuliko shilingi ya Tanzania. Gari hii hapo unaiona inauzwa na Mtashi Motors, ni Mitsubishi Outlander ya mwaka 2010, cc 1990, nyeusi kama ilivyo, ina siti 7, ndani safi kabisa. Price ni milioni 30. Kama unahitaji hii gari, wasiliana na Mtashi Motors sasa kwa namba 0717712221.